Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahabihi ajma'in, wa ba'd. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Qala Allah subhanahu wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na baada ya kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ni mwendelezo wa mada zetu ya kuweka sawa. Tukisema kuweka sawa, tulikuwa na neno maulid ni ibada au si ibada. Tukaelezea kwamba maulidi si dini wala si katika dini wala si ibada iliyoshariwa, kupitia kwa Shekhe Muhammad bin Abi Bakar al-Burhan alivyokubalika na Shekhe Muhammad bin Ayub. Kitabu kinaitwa As-Sa'iqatul Muhriqa ala al-Firqatil Mariqa. Kitabu hiki Sheikh Muhammad bin Abubakar alichokiri na kuelezea watu kwamba maulidi si dini na wasi katika dini na wala si ibada, alikitunga kikatoka kitabu hiki tarehe 16 mwezi wa Rajab 1433 Hijiria, sawa na tarehe 7 mwezi wa 6 2012 Miladia, kwamba waliokubali na kuitikia kwamba maulidi si dini, si katika dini na si ibada iliyoshariwa ni hao, kitabu chao ndio hicho. Leo tunazungumzia kuhusu kupeleka janaza kimya bila sauti. Kwa nini? Sheikh Muhammad Eid ilikuwa ni lalamiko lake, akilalamika kwamba watoto wenu kama hamtaangalia vizuri mawahabi, watoto wenu watakujazika baba zao, ndugu zao, mama zao bila ya la ilaha illallah. Kwa hiyo tunasema kwamba wa kwanza kabisa ambaye alikataa sauti kwenye janaza wakati likipelekwa makaburini ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio wa kwanza kukataa. Wa pili ni Imam al-Imam al-Faqih al-Muhaddith Yahya Asafullah Muhyiddin Abi Zakaria Yahya bin Sharaf an-Nawawi Damashqi Ash-Shafi'i madhhaba. Al-Imam al-Faqih wal-Muhaddith Muhyiddin Abi Zakaria Yahya bin Sharaf an-Nawawi, huyu ametunga kitabu, huyu ni Shafi'i, ametunga kitabu ambacho kitabu hicho kinaelezea kwamba Ukichukua janaza usinyanyue sauti baada ya Mtume Muhammad alafu na yeye. Kitabu hiki asafullah, huyu bwana Muhyiddin Abi Zakaria alizaliwa mwaka 631, alikufa mwaka 372 76 safullah hijiria. Pia tuna kitabu ambacho shekhe mwenye kitabu hicho akiitwa Abdurrahman Al-Jaziri, ni Mshafii. Yeye kitabu hiki alikitoa mwaka 1434 miladia hijiria safullah, sawa na mwaka 2013 hijiria. Huyu ni madhhabi ya Kishafii. Shekhe watatu ambaye tutakuwa naye katika darasa yetu ya leo ni kitabu kinaitwa Hidayatul Atfal. Huyu ni mufti wa Kenya, anaitwa Al-Amin bin Ali Ash-Shafi'i madhhaba. Kwa hiyo basi hawa ndio ambao wamezungumzia uwazi wa kuchukua janaza bila sauti, wakishirikiana na kuungana na kauli za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza tutaanza na Mtume Muhammad anasemaje kuhusu kuchukua janaza kwa sauti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an, wama atakumur rasulu fakhudhuhu, alichowapa mtume kichukueni. Wama nahakum anhu, alichowakataza fantahu, acheni. Yeye Mtume Muhammad salama katika hadithi aliyopokea Bukhari kutokana na Abi Huraira, ma nahaitukum anhu, nilichowakataza, fantahu, kiacheni. Wama amartukum bihi, nilichoamrisha, fakhudhu minhu mastata'tum, kichukueni kwa kiasi mnachoweza. Rawahu al-Bukhari. Kwa maana alichokikataza Mtume anasema tukiache ghafla. Kuacha hakuna mfumo gani wa kuacha, ni kuacha tu. Nilichoamrisha kifanyeni kadiri mnavyoweza, kwa maana kwamba kama ni kuswali, ukiweza kusimama swali kusimama, huwezi kusimama swali kukaa, huwezi kukaa swali kulala. Lakini anasema Mtume kwamba nilichowakataza ghafla tu msifanye, kwa sababu kuacha hakuna mfumo fulani wa kuacha. Lakini kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu na Mtume kuna namna za kuacha, mfano ya za kufanya. Mfano, narudia, kama huwezi kuswali kusimama na swali kukaa, kama huwezi kuswali kukaa, swali kulala, lakini almuhimu usiache kuswali. Ndio Allah Mtume Muhammad akasema ma nahaitukum anhu, nilichowakataza, fantahu, kiacheni. Wama amartukum bihi, nilichoamrisha, fakhudhu minhu mastata'tum, kichukueni kiasi mnachoweza. Na maana kuacha jambo hakuna mfumo wa kuacha, kutekeleza jambo kuna mfumo wa utekelezaji, ndio Mtume aliutoa. Vile vile ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Al-Ahzab, ma kana limu'mini, haitakikani kwa mu'min, wala mu'minatin, wala mu'mini mwanamke, idha qala Allahu wa rasuluhu amran, wakihukumu Mwenyezi Mungu na mtume wake jambo, an yakuna lahumul khiyaratu min amrihi, kuwa na khiari katika jambo lao, haitakikani. Yani Mwenyezi Mungu na mtume muhukumu jambo, alafu mtu awe na hiari.
Afanye au asifanye, afanye atakavyo yeye au vipi, haitakikani. Pia ndugu zangu Waislamu, na kauli ya Mtume Muhammad ya mwisho ambayo naitumia katika mada yetu hii, kwamba nimesema mada hii ya kupeleka jeneza kimya, kwanza nitatumia kauli za Mtume Muhammad, alafu kauli za wanazuoni kama hao niliowataja watatu katika madhhabi ya Kishafii. Nafuta nini? Nafuta kauli kwamba mawahabi mkiachia watoto wenu wakawasikiliza mawahabi, hawatakuja kuwazika na tahalili, hawatakuja kuwazika na kitu gani? Si mawahabi, ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo wa kwanza kukataza. Na Mtume Muhammad ni Mwarabu fasaha, alokamilika katika ufasaha, alokamilika katika matamshi. Ani nabii sallallahu alaihi wasallam qala la tuttaba'u aljanazatu, la tuttaba'u aljanazatu bisauti wala nar, rawahu Abu Daud. Lisifuatwe, Mtume anasema la tuttaba'u, lisifuatwe aljanaza, janaza, bisautin, kwa sauti, wala nar, wala moto. Hebu angalia Mtume alivyokuwa fasaha, ufasaha ambao ni mwongozo kwa kila mwenye kuitambua fasaha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hivyo hivyo kama shekhe alivyosema, shekhe mmoja aliyesema kwamba Kiarabu sikuona chungwa kwaliita burtukala kama ndio Kiarabu. Ndio wajua Kiarabu. Au ukaona ndizi ukaita almauz kwamba ndio Kiarabu. Hapana, Kiarabu ni kujua misingi ya lugha za Kiarabu. Sasa hapa Mtume anasema la tuttabau. Nini maana yake? La hapa nahia, ila nahia inaitwa la nahia, inakataza. Kinachokuja baada la nahia ni fi'li mudhari. Fi'li mudhari ikija baada nahia inakuwa ni majuzum, ni majuzum. Mbona hapa haina sekna? Kama mbele kuna lamu ina sekna, zisije zikakutana sekna mbili watoto kuzitamka. Sasa zikikutana sekna mbili, moja inakufa, inarudi kwenye asili yake, ni fi'li mudhari. Asili ya fi'li mudhari ni kwa na dhuma mwisho. Sasa kwa sababu zimekutana sekna mbili, hii ya kujazimika fi'li mudhari kwa ajili ya la nahia, na kuna fi'li, kuna lamu alifu na lamu. Sasa hii ya la nahia hii inarudi kwenye asili yake, kwenye fi'li mudhari inarufaika, lakini haina maana kwamba kwenye la nahia kuingia dhuma, hakuingii. Ndio akasema Mtume la tuttabau aljanaza, zimekutana sekna mbili, sasa moja inakufa. Aljanaza tu naibul faili, janaza imekaa mahali pa faili, kwa sababu fiili mudhari inahitaji fiili. Fiili yake kwa sababu kuna ni mabniul majhul, ni fiili ma lam yusamma fa'iluhu, ni fiili ambayo faili wake hatajwi kwa sababu ni mabniul majhul. Sasa anayekaa mahali pa mafuuli anaitwa naibul faili, inabakia kwenye dhuma, ndio kawa la tutabau janazatu. Ndio kujua lugha ya Kiarabu. Jua kila Kiarabu si chungwa kuliita burtukala kawa wajua Kiarabu, hapana. Au ndizi kuita mauzu ndio wajua Kiarabu, hapana. Kujua Kiarabu ni kujua hukumu ya matamshi ya Kiarabu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataza la tuttabau, lisifuatwe, la tuttabau, lisifuatwe aljanaza, janaza bisauti, kwa sauti. Sauti imekuja wanasemaje, imekuja bila alif na lam. Neno sauti inakuwa ni ismu nakira. Ismu nakira sema tufidul umum, yani sauti yoyote. Iliyokatazwa hapa ni Mtume Muhammad ni sauti yoyote, si kwamba ni sauti fulani. Sauti yoyote, ima itakuwa wasoma au wafanyaje, lakini kusitokee sauti.
Kwa maana kwamba kama utasoma sauti haikutokea, silo chanokatazwa. Kama utafanyaje sauti haikutokea? Lakini kinachokatazwa ni sauti. Mtume anasema la tutabau aljanazata bisauti, janazatu bisautin. Sauti imekuja nakra, ismu ikija nakra tufidu alumum, inafidisha kwamba ni aina yote ya sauti. Mtume kakataza, wala nar wala moto. Rawahu Abu Daud, kaipokea hadithi hii Abu Daud. Sasa je, ukisema mawahabi, mawahabi ni kwamba nani unamkebehi, nani unamfedhulikia? Ni kwamba unamfedhulikia Mtume Muhammad salama, kwanza alikataza hiyo sauti. Nani unamkebehi? Unamkebehi Mtume kwa sababu ndiye alikataza sauti katika kufuata janaza, si mawahabi. Ndugu zangu Waislamu, ndio tutasema kwamba tutasomesha moja baada ya nyingine kwa wale ambao bado hawajafika daraja ya kusimama kwenye mimbari wakasimama kusudi kusudi. Kwa hiyo hapa, ndugu zangu Waislamu, narudia, la nahia, ila ni ya kukataza. Je, la ikiingia la nahia kwenye fi'il mudhari inakuwaje? Ikiingia kwenye la nahia fi'il mudhari inajazmika na kuwa na sekna mwisho. Mbona hapa hakuna sekna? Zimekutana sekna mbili kwenye lam. Hii ni kauli ya Mtume Muhammad, hakuna nyingine juu ya kauli ya Mtume kupinga kauli yake kwamba tufuate kwa sauti, tufuate kwa nini, tufuate kwa kitu gani? Hapana. Na nafahamisha hivi wasikilizaji na wasomaji, tunachokizungumza ieleweke tu kwamba si mawahabi waliokuja na hilo, ni Mtume Muhammad ndiye alianza kuwaelekeza watu katika hilo, na ni kazi yake. Na Mtume akasema innama bu'ithtu mualliman, si vinginevyo mimi nimeletwa ni mwalimu. Innama kilugha ni kwamba innama ni adatu hasri, kinachokuja baada innama ni hakika ndivyo kilivyo, ndio innama. Sasa innama bu'ithtu mualliman, si vinginevyo nimeletwa mimi ni mwalimu. Sasa kama Mtume kaletwa ni mwalimu, mwalimu anafundisha namna ya kupeleka janaza makaburini. Tupeleke kwa na nini? Tupeleke kimya. Ndio akasema la tuttaba'u aljanaza bisautin, janaza lisifuatwe kwa sauti, wala nari wala moto, lisifuatwe, sio lisende au watu wasende, hapana. Hilo janaza lisifuatwe ni wendaji, kwa sababu ni mabniu lilmajhul, yani mabniu man lam yusamma fa'iluhu. Tukimaliza kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunakwenda kwa Imam Al-Faqih Al-Muhaddith Muhyiddin Abi Zakaria Yahya bin Sharaf an-Nawawi Ash-Shafi'i madhhab. Huu ni mshafii kimadhhab. Kitabu ndio hiki ndugu zangu Waislamu cha Imam An-Nawawi, kinaingia, kinaitwa Al-Adhkaru An-Nawawiyya. Al-Adhkaru An-Nawawiyya. Amesemaje kwenye kitabu hicho Imam Nawawi kuhusu kupeleka janaza makaburini? Ukurasa wa 160 kwenye kitabu hiki, yustahabu lahu an yakuna mushtaghilan bidhikri llahi ta'ala, kuna suniwa kwa yule mwenye kupeleka janaza kaburini kushughulika na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walfikr fima yalqahu almayit, na kuyafikiri yale ambayo yatamkuta maiti huko endako. Ndugu zangu Waislamu, sikiza vizuri. Kuna suniwa kwa yule mwenye kupeleka janaza kushughulika na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaani siri, amkumbuke Mwenyezi Mungu siri, alafu afikiri yale ambayo yatamkuta maiti huko endako. Maiti anakokwenda kuna hali mbili. Moja, Mtume anasema alqabru imma rawdatun min riyadhi janna wa imma hufratu min hufari nar. Kabri Ima ni kiwanja katika viwanja vya peponi kwa vile alivyofanya, ima ni shimo katika mashimo ya motoni kwa vile alivyofanya. Hadithi sahihi. Sasa wewe ukimpeleka mwenzako kaburini, fikiria hilo. Huyu je, enda kwenye shimo la Jahannam au anakwenda kwenye uwanja wa pepo? Ufikirie hilo, usitafute nyimbo ya kuimba kujipoteza na hilo, hapana. Wama yakunu masiruhu, na yale yatakayokuwa mafikizio yake. Yani yule maiti enda kwenye mafikizio gani? Enda kwenye mahali pembamba, mahali finyu, mahali ambapo hatakiwi atingishike hata kidogo, ataachwa peke yake, peke yake. Je, akiwa peke yake cha kumsaidia ni kitu gani? Wewe sasa ufikirie, je, amali zake alizofanya zitamuokoa? Je, kama zitamuokoa amali zake, mimi nami nitanusurika na nini katika hili? Ukipeleka janaiza ufikirie hivyo. Ndio pale Mtume aliposema janaiza lisifuatwe kwa sauti. Sauti itasababisha wewe utoke kwenye fikra usikilize sauti, lakini itakiwa ufanye hivyo hivyo hivyo. Wahasilu ma kana fihi wa anna hadha akhiru dunya wa masiru ahliha, yani afikirie mtu kwamba hili leo ndio mwisho wa dunia kwa huyu, na ndio mafikizio ya watu wanaokwenda akhera ndio hilo. Yani watu wa akhera mafikizo yao ni shimoni, watu wa dunia mwisho wao ni shimoni. Wale walio duniani mwisho wao ni shimoni, walio duniani mwisho wao ni akhera, ni shimoni, wanakwenda huko. Wewe unapeleka janaiza, ufikirie hilo. Hivyo hivyo anasema Shekhe Muhyiddin, anasema Imamu Nawawi, waliyahdhari kulla alhadhar, naogope kila kuogopa, kuogopa kwa namna yote agope, min alhadithi bima la faidata fihi, kuwa na mazungumzo ambayo hayana faida. Fa inna hadha waqtu fikri, hakika hapa ni wakati wa kufikiri. Sikiliza vizuri, Shekhe anasema hapa sasa ni wakati wa kufikiri, ina maana kwamba si wakati wa kuimba. Wa dhikri yakbuhu fihi alghafla, na kukumbuka kuna kuwa kubaya kughafilika katika hilo. Wallahi walishtighalu bilhadithi farighi, vile vile asishughulike mtu na maneno ambayo yatamtoa katika kukumbuka mauti. Fa innal kalam bima la faidata fihi, hakika maneno ambayo hayana faida ndani yake, manihiyun anhu, yamekatazwa, fi jamii ahwal, katika hali zote. Fa kaifa hadha alhal, yani ana maana kwamba maneno yasiyo na maana katika hali zote yamekatazwa. Yani mwanadamu kila alipo asiwe yazungumza maneno yasiyokuwa na maana. Je, katika hali ya umauti, yani ni zaidi kwamba aache maneno ya ovyo. Imamu Nawawi anaendelea kusema, wa'lam, jua, anna sawaba almukhtar ma kana ilahi salafu radhiyallahu anhu, kwamba ukweli uliochaguliwa vile walivyokuwa salaf radhiyallahu anhu, asukutu fi hali sairi mal janaza, ni kunyamaza katika hali ya kwenda pamoja na janaza. Hii ndio hali ya salaf. Nani salafi? Ndugu zangu Waislamu, salafi wa kwanza ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiye salafi wa kwanza. Nisemeje Kiswahili kizuri? Salafi si mtu alio hai, salafi ni mtu aliyokushapita. Kwa maana sasa Mtume ashapita, ndiye salafi wa kwanza, ndivyo alivyokuwa. Ukiwafuata masahaba ndivyo walivyokuwa, na vile vile na tabi'i ndivyo walivyokuwa katika kufuata janaza. Waalam, anasema Imamu Nawawi, jua anna sawaba almukhtar, hakika ukweli uliochaguliwa, ma kana ilahi salafu radhiyallahu anhu, ukweli waliokuwa juu ya ukweli huo salaf, Mwenyezi Mungu aliradhi, asukutu Ni kunyamaza fi hali sairi mal janaza, katika hali ya kwenda pamoja na janaza. Fala yarfa'u sautan biqiraa, asinyanyue sauti kwa kusoma, wala dhikrin, wala kwa dhikiri, wala ghairi dhalika, wala sio kwa hayo. Imamu Nawawi anasema asinyanyue yule anayepeleka janaza, asinyanyue sauti kwa kusoma, ima kusoma Qur'ani, kusoma dhikri, kusoma la ilaha illallah, wala dhikrin, wala asilete dhikri nyingine yote, subhanallah walhamdulillah mathalan, wala ghairi dhalika, wala asilete sio kwa hayo. Walhikmatu fihi dhahira, hikma ya kukataza hayo iko wazi, anasema Munao, yaya annahu askanu li khatirihi, kunatuliza mno moyo wake mwanadamu kwa kule kufikiria mauti. Wa ajma'u lifikrihi, na kuna kusanya fikira yake, fima yataalaku biljanaza, katika mambo ambayo yanafungamana na janaza. Wa huwa almatlubu fi hadha alhal, na hilo la kutulia na kufikiri umauti katika hali ya kuchukua janaza ndio linalotakiwa katika hali hii. Fahadha huwa alhaqu, hii ndio haki. Anasema Sheikh Imamu Nawawi, wala taghtaranna bikathrati man yukhalifu, usighurike na wale ambao wanafanya wingi wa kukhalifu hiyo ya kauli ya Mtume kwamba janaiza lisifuate kwa sauti wala moto. Faqad qala Abu Ali Al-Fudail bin Iyadh radhiyallahu anhu ma maanahu, amesema Abu Ali Al-Fudail bin Iyadh, Mwenyezi Mungu amwele radhi, maana yake kwamba alzim turka alhuda, alzim turka alhuda, jilazimishe njia ya uongofu, jilazimishe njia za uongofu. Wala yadhuruka qillatu as-salikin, wala lisikudhuru wewe uchache na kufuata njia ya uongofu. Wa iyyaka wa turuka dhalala, ogopa njia za upotevu. Wala taghtarra bikathrati alhalikin, wala usighurike na wengi wenye kuangamia. Usighurike, yani maana kwamba ukaghurika na kisa kuna fulani na fulani fulani, au kuna watu wengi wafanya, wengi wafanya. Hapana, ndio anasema shekhe kwamba usighafilike na hilo wala usighurike na hilo, kwa sababu wengi wanaofanya hawako kwenye haki. Ndugu zangu Waislamu, anasema Shekhe Imamu Nawawi, wa qad rawaina fi sunani al-Baihaqi ma yaktadhi ma qultuhu, hakika tumepokea katika Sunani al-Baihaqi kinachohukumilia hilo ambalo nimelisema. Wa amma ma yafaluhu aljahala, ama wanaoyafanya haya ndio anayosema Imam Nawawi. Wa amma ma yafaluhu aljahala, ama wanaoyafanya wajinga, min alqiraati aljanaza, kusoma Qur'ani juu ya janaza, bidamashka, yani katika nchi ya Damashka, wa ghairiha, na miji mingine, min alqiraat bitamtit, kusoma kwa fujo, wa ikhraji alkalami an mawdhihi, na kuyatoa maneno kuepusha na mahali pake. Faharamun biijma'i ulama, jambo hilo ni haramu kwa ijmaa ya wanazuoni wote. Wakad awdahtu fi qubhahu, hakika nimeweka wazi ubaya wake. Wa ghalla tahrimuhu, na uzito wa uharamu wake. Wa fisku man tamakkana min inkarihi, na ufasi kwa yule ambaye amejimakinisha katika kukanusha kuacha kunyamaza. Falam yunkiru fi kitabi adabi alqiraa, wallahu almusta'an. Ndugu zangu Waislamu na wasikilizaji kwa jumla, ni kwamba hiya ni maneno ya Imamu Nawawi Shafii. Nikiondoa nini? Si maneno ya Wahabi haya, ni maneno ya mfuasi wa Kishafii. Anajulikana Imamu Nawawi, mwanachuoni mkubwa, pia anaitwa muhaddith, ni muhaddith alfaqih, na ni mfuasi wa madhhabi ya Kishafii. Ndiye anayesema hivi niliyosema mpaka hapo Ni kwamba kunyamaza kimya katika kufuata janaza ndiyo sahihi. Usighurike na kwamba kuna wengi wanafuata. Sasa shekhe akisema kwamba ni Wahabi, ni Wahabi, tumwangalia sana kwa utulivu kuona huyu atoka wapi, huyu amesoma kitabu gani. Ndugu zangu au ndugu yangu, hebu kaa kwanza. Napenda sana kukuambia kaa kwanza, angalia kwa utulivu, alafu ndio useme. Mashekhe zangu, kaeni kwanza muangalie, alafu mseme, kwa sababu usizungumze kitu kwa kebehi kuona kana kwamba umkebehi mtu fulani. Hili jambo kwa sababu mtume ndio kalikataza. Sasa ukilikebehi unamkebehi mtume wako, ukilidharau unamdharau mtume wako, ukilikataa unamkataa mtume wako. Kwa maana kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo tumetanguliza mwanzo anasema la tuttaba'u janaza, lisifuatwe janaza bisauti wala nar, kwa sauti wala moto. Sauti, Mtume Muhammad kasema sauti. Imam Nawawi anasema wa amma ma yafaluhu aljahla. Imamu Nawawi ni Mshafii, si Muwahabi, anasema wa amma ma yafaluhu aljahla, ama wanaoyafanya watu wajinga, min alqiraa ala janaza, kusoma Qur'ani au tahalili juu ya janaza, bidamashka, hao wako Damashka, wa ghairiha, na wengineo kama wako Tanga, wako Dar es Salaam, wako wapi, min alqiraa bitamtit, kusoma kwa sauti kali, wa ikhraju lkalami amma maudhihi, na kuyatoa maneno si mahali pake, yani maneno ya pale ni kimya ndio mahali pake, maneno ya pale ni kufikiria umauti ndio mahali pake. Anasema faharamun biijmai ulama, jambo hilo ni haram kwa ijmaa ya wanazuoni wote wa fiqhi, ni haram. Kwa nini kasema hivyo Imamu Nawawi? Anasema kwa wanazuoni wote ni haram. Ni nani na nani? Ni yupi? Tuishie hapo kwa muhtasari, tumwangalie nani Sheikh Al-Amin wa Kenya Mombasa. Sheikh Al-Amin wa Kenya Mombasa, kitabu ni hiki Hidayatu Al-Atfal. Anasemaje Sheikh? Kwa maana kwamba huyu ni Mshafii naye si Muwahabi kama shekhe unavyodai. Anasema yusannu lirijali tashyi'u janaza, kuna suniwa kwa wanaume kupeleka janaza, wa an yamshu waraaha, na wende nyuma ya janaza, au kudamaha, au mbele ya janaza, lakini wakiwaje? Mutafakirina fil maut, hali ya kuyafikiri mauti, swamitina, hali ya kunyamaza kimya, la yarfauna aswatahum, wasinyanyue sauti zao, la bitahlil wala bilqiraa wala bighairi dhalika, wasinyanyue sauti zao kwa tahalili, wala wasinyanyue sauti zao kwa kusoma Qur'ani, wala wasinyanyue sauti zao kwa isiyokuwa hilo. Fadhilan anil hadithi fi umuri dunya, ni zaidi mtu kuacha hayo akazungumza mambo ya kidunia. Wama yafaluhu baadhu nnas, anasema Sheikh Al-Amin, huyu ni mtu wa Mombasa. Sheikh Al-Amin anasema wama yafaluhu baadhu nnas, wanaoyafanya baadhi ya watu, min rafi aswatihim, kunyanyua sauti zao, wa itianihim bitahlil, na kuleta kwao tahlil, wa inshadihim al-ash'ara, na kuimba kwao nyimbo, wa dharibihim ad-dufufu, na kupiga madufu. Kullu dhalika khilafu sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hayo yote ni kinyume na suna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia, huyu ni Mshafii katoa fatwa hiyo, lakini anamerudi kwamba kufanya hayo ni kinyume na suna ya Mtume Muhammad sallallahu. Kwa nini Mtume kasemaje? La tuttaba'u janaza bisauti wala nar, lisifuatwe janaza kwa sauti wala moto. Tukimwacha huyu sasa, tumwangalie Abdurrahman Al-Jaziri kwenye kitabu chake Al-Fiqhu ala al-Madhahibi al-Arba'a, fiqhi juu ya madhahibi manne. Kitabu ndo hiki, Al-Fiqhu ala al-Madhahibi al-Arba'a, fiqhi juu ya madhahibi manne, kwa maana kwamba ni Abu Hanifa, ni Maliki, ni Shafi'i, ni Ahmad Hanbal. Wote hawa si mawahabi kama ulivyodai, hawa si mawahabi, wanakwenda kimadhhabu. Anasema shekhe kwenye kitabu hicho ukurasa wa 463 anasemaje? Wayusannu an yakuna almushayiuna sukuta, inasuniwa kuwa wale wanaopeleka janaza wanyamaze kimya. Fayukrahu lahum rafu saut, kutakuwa makuruhu kunyanyua sauti. Walau bidhikri, hata kama ni kwa dhikri. Wa qiraati alquran, na kusoma Quran. Wa qiraati alburda, na kusoma burda. Wa dalail, na kusoma kitabu kinaitwa Lil Khairat. Wa nahwiha, na mfano wa hivyo. Narudia, Abdurrahman Al-Jaziri anasema wayusannu an yakuna almushayyi'un sukuta, kunasuniwa kuwa wale wanaopeleka janaza kunasuniwa kunyamaza kimya. Tukisema kusuniwa ni kwamba ni kumfuata Mtume, wanyamaze. Fayukrahu lahum rafu sauti, kutakuwa karaha kwa wao kunyanyua sauti. Walau bidhikri, lau ni kwa dhikri, la ilaha illa Allah, wa qiraati alquran, na kusoma Quran kama vile Yasin, wa qiraati alburda, na kusoma burda, ni kitabu kinasoma kinaitwa Burda cha mashairi. Wa dalail, kuna kitabu kinaitwa Dalailul Khairat, watu wanakisoma cha Kishia. Wa nahwiha, na mfano. Waman arada minhum an yadhkura Allah ta'ala, anasema Sheikh Muhyiddin, yani Asafla Abdurrahman, waman arada minhum, atakayetaka katika hao, an yadhkura Allah ta'ala, kumtaja Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, faliyadhkuruhu fi sirrihi, amtaje siri, amtaje siri. Wakadhalika yukrahu an tuttaba aljanaza munkar, vile vile ni makuruhu kufuata janaza na jambo munkar, yani jambo munkar. Munkar ni kile ambacho kimekatazwa ni sheria. Fa'ala almushayyi'in an yajtahidu fi man'ihi, ni juu ya wenye kupeleka janaza kujitahidi kuzuia munkar wa aina yote. Fa in lam yastati'u, wakishindwa kuzuia munkari ule, fala yarji'u an tashyi janaza, wasirudi katika kupeleka janaza. Biitifaqi thalatha, kwa makubaliano ya wanaozuoni watatu wa kimadhhabi, Abu Hanifa, Malik, Shafi. Wakala al-Hanabila, Hanabila wamesema idha ajaza an izalati al-munkar, akishindwa kuondoa munkar, haruma alaihi an yatba'aha, ni haramu juu ya huyo kulifuata janaiza hilo. Je, ni wahabi huyu? Hapana. Ndugu zangu Waislamu, narudia, Kwamba fa'ala almushayyi'in, ni juu ya wale wenye kupeleka janaza, an yajtahidu fi manihi, kujitahidi kuzuia munkar. Fa in lam yastati'u, wakishindwa kuondoa munkari huo, fala yarji'u, wasirudi an tashil janaza, kulipeleka janaza. Biittifaqi thalatha, kwa makubaliano ya wanazuoni watatu wa kimadhhab, Hanafi, Maliki, Shafi'i. Waqala al-Hanabil, Imamu Ahmad Hanbal na wafuasi wake anasema, idha ajaza an izalati al-munkar, akishindwa mtu kuondoa munkar, haruma alaihi an yatba'aha, ni haramu kulifuata janaiza lenye munkar, ni haramu. Lima fihi min ibrari almasiya, kwa yaliyomo ndani yake katika kuyadhihirisha masia, katika kuyaachia maasi yaendelee. Kwa hiyo ukifuatafuata janaiza ambalo lina sauti, lina tahalili kwa sauti, lina Qur'ani kwa sauti, huwezi kunyamaza, rudi kwa kauli ya Imamu Ahmad Hanbal na wafuasi wake. Kwa nini? Ni kwamba ukiendelea kufanya hivyo ni katika kuweka wazi maasi ya kuyaachia. Wal afdalu an yasira almushayyi ila alquburi wa yantadhira ila tamid dafn. Iliyo bora lakini ni kwenda mwenye kunya janaiza mpaka kaburini, angoje kuzikwa kama ilivyo. Ndugu zangu Waislamu, hizi ni kauli ya Imam Abdurrahman kwa kitabu chake Al-Madhahibi Al-Arbaa, akielezea kwamba hapana, kupeleka janaiza kimya ndiyo suna, ndiyo sawa sawa, lakini akaelezea ikhtilaf ya wanazuoni. Je, kukiwa na munkar, wanazuoni watatu asema hapana, usirudi. Mmoja asema hapana, rudi, ni haramu kulifuata ile janaiza kwa sababu ni katika kuyaachia maasi yaendelee, ni kwamba maasi yakatazwa. Haya nasema sio Wahabi, sio Wahabi. Haya ni maneno ya wanazuoni wa Kishafii. Mwenzangu, ndugu yangu, iliyo fikra iondoe. Na kwa nini iondoe fikra hiyo? Iondoe kwa sababu tunachokifanya ni sisi kufuata Mtume Muhammad salama. Nimesema mwanzo kabisa wa mada yangu kwamba mara ya kwanza tulipozungumzia kufaa kutofaa kwa maulidi, tulitumia hoja za Sheikh Muhammad bin Abubakar al-Burhan kwenye kitabu ambacho alikitunga akakitoa Sheikh akakisahihisha. Sasa kauli zao tuwasema ni kauli zao Muhammad Bakar na Sheikh Muhammad bin Ayubu, ni kwamba ni kauli zao, maulidi si dini, si katika dini, si ibada iliyoshariwa hivyo. Na Sheikh akaendelea kwamba akisema msemaji yoyote kwamba hii ni ibada iliyoshariwa kwa mfumo huu, alete dalili. Leo tukizungumzia kwamba maulidi, astaghfirullah, kupeleka janaiza na tahalili kaburini haifai, tukitumia vitabu vya mashekhe hawa na kama nilivyowatunguza mwanzo. Lakini tukianza na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema wama atakumur rasulu fakhudhuhu, Mwenyezi Mungu amesema kwamba alichowapa Mtume Muhammad kichukueni. Wama nahakum anhu fantahu, alichowakataza katazikeni. Kwamba Mtume katukataza nini? Katukataza hili kwamba la tuttaba'u janaza bisauti wala nar, janaiza lisifuate kwa sauti wala moto. Sasa ikitokea bahati, ndugu yetu, ukiona kwamba wataka upinge hili, usipinge kwa matusi. Jitahidi kutoa hoja. Sisi tumetoa hoja hizi, lakini ni kutoa hapa, na kuna hoja hii, kuna hadithi ya mtume hii, kuna hadithi ya nani hii, kuna Qur'ani hii yasema hivi. Lakini kwa ilivyo dhahir, Mtume anasema kwamba ma nahaitukum anhu fantahu, ndicho wakataza kiacheni. Je, katika aliyokataza, la tuttaba'u janaza bisauti wala nar, msifuate janaiza kwa sauti wala moto, kakataza. Wama amartukum bihi, nilichoamrisha, fakhudhu minhu, chukueni, mastata'tum, kiasi mnachoweza. Na Mwenyezi Mungu anasema Subhanahu wa Ta'ala, ma kana limu'mini, haitakikani kwa muumini mwanamume, wala mu'minatin, wala muumini mwanamke, idha qada Allahu wa rasuluhu amran, Amehukumu Mwenyezi Mungu na mtume wake jambo, an yakuna lahumul khiyaratu min amrihi, kuwa na khiari katika jambo lake. Mwenyezi Mungu akihukumu, mtume akihukumu, asiwe na khiari. Mtume kahukumu vipi? Mtume kahukumu kwamba janaza lisifuatwe kwa sauti, lisifuatwe kwa sauti. Namalizia mada yangu kusema kwamba simtaji, lakini shekhe kama alivyosema kwamba kujua Kiarabu sio kujua kwamba peremende yaitwaje ndio Kiarabu. Wala sikujua kwamba kisu Kiarabu chaitwa sikini, basi ni kisu, sio Kiarabu hicho. Kujua Kiarabu ni kuona kwamba hapa mbona kuna lamu, lamu hii ni ya nini? Hii lamu ni ya nini? Mtume kasema la tutabau aljanazatu, mbona kuna dhuma kwenye aini? Hii lamu ni ya nini? Mbona kuna dhuma kwenye te? Na hii ni mafuul, mbona ina dhuma? Au ni faili? Kama ni faili, faili yake wapi? Huko ndio kujua lugha ya Kiarabu. Lakini kusema kwamba atini ma'u shurbi, nipe maji ya kunywa, hicho si Kiarabu. Lakini sasa ndio asema kwamba la anahia, hii la hapa ni ya kukataza, na Mtume kakataza, na Mwenyezi Mungu anasemaje? Wama nahakum anhu, alichowakataza Mtume, fantahu, kiacheni. Astaghfirullah, ma nahaitukum anhu, Mtume anasema nilichokataza, fantahu, kiacheni. Kakataza nini? La tuttabau aljanaza, kakataa kufuatwa janaeza, bisauti, kwa sauti. Sauti anasema ni ismu nakra, imekuja na jari na majurur. Be ni harfu jar, sauti ni jar na majurur. Je, mbona imekuja aina alif na lamu? Ni nakra. Je, nini faida ya ismu nakra ikiingia katika jumla? Ni kwamba tufidu umum, inafidisha aina yoyote ile ya sauti. Wala nar, wala moto. Moto pia umekuja kwa ismu nakra. Kwa nini imekuja ismu nakra? Kwanza ni matuf, alafu imekuja ismu nakra pia ni kwamba ni moto wote, hata wa sigara, hata wa udi, hata wa nini ni moto, hata wa ubani ni moto. Usiende pale kwenye makaburi, yani kwenye na nini na janaiza. Rawahu Abu Daud, kaipokea Abu Daud. Sasa ndugu yangu, kama utabahatika kutaka ujibu, usijibu kwa maneno matupu au kashfa. Hapana, kaa chini utafute hadithi inayopinga haya. Maneno ya Mwenyezi Mungu hayapingani, maneno ya Mtume Muhammad hayapingani, kwamba yote ni wahai. Wama yantiqu anil hawa in huwa wahyun yuha, wala mtume hatamki mapenzi yake, shamka ni wahai kapewa. Kwa utakuta maneno ya Mtume Muhammad yake mwenyewe ni wahai, na yale ambayo ni ya Mwenyezi Mungu ni wahai. Namalizia kusema kabisa kwamba Mtume Muhammad siku moja aliulizwa ni sahaba, aliambiwa ni sahaba, ya Rasulullah, inna nasma'u minka kathira, sisi twasikiza kwako mambo mengi, fala nastatiu an nahfidha, hatuwezi kuyahifadhi, afala naktubuha, tuyaandike? Mtume akamwambia uktubuha, andikeni. Ile sahaba akamwambia afilihini ridha wal ghadab, tuandike wakati ukighadhibika, wakati ukifurahi pia tuandike. Mtume akamwambia uktubuha fa inni la aqulu illa alhaqa, mimi sisemi ila haki, nikighadhibika, nikifurahi, lakini nikisema nasema haki. Kwa hiyo Mtume kasema haki, la tuttabau janaza bisauti wala nar, janaza alifuatwi kwa sauti wala moto. Sasa ndugu yangu, narudia kwamba bila kupoteza muda, ukitaka kupinga, ukitaka kutoa maelezo, si maelezo matupu, hapana, toa hoja, toa hoja kama vile ambavyo tumesema mwanzo, utoe hoja ya maulidi kuwa si ni ibada, ukashindwa, naamini ulishindwa. Na hii nayo kama ukishindwa, kubali kushindwa. Waswahili wakwambia anayeshindwa pia ni nani? Ni mume naye. Usione kwamba ukisema mmeshindwa basi, hapana. Pia ukiona umeshindwa basi sema nimeshindwa, lakini alimuhimu ni kwamba tupo pamoja. Nukta ya pili hii tumeshaijibu ndugu yangu, bado nukta ya tatu. Lakini basi nimeombwa kwamba baada ya hapo kwanza niache hiyo nukta hiyo, tuangalie Arafa inakujaje, inatokaje.
Maana shekhe huyu Allah akbar anapenda kuwapa sana. Haiwezekani, wallahi haiwezekani kufunga mwezi pamoja dunia nzima. Juzi tumefunga pamoja dunia nzima, tumefungua pamoja dunia nzima juzi. Siku hiyo hapa kwamba wallahi haiwezekani watu kufungua pamoja dunia nzima, siku hiyo wakafungua pamoja dunia nzima. Sasa na hii Arafa pia dunia nzima watu wakaa. Je, wakaa vipi? Inshallah endelea kuziza darasa zetu katika siku zijazo inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.